DW Habari za Afrika.
Brussels. Mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mradi wa kujenga uwezo wa kiraia ameondoka nchini Niger baada ya wiki za mabishano juu ya mwisho wa mradi huo. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la Ujerumani DPA, mkuu huyo Katja Dominic kutoka Ujerumani amesharejea nyumbani. Pamoja naye ni mratibu wa shughuli za mradi huo Mads Bayer kutoka Denmark. Kuondoka kwao maana yake ni kwamba wawakilishi wote wa kimataifa wameondoka kwenye mradi huo nchini Niger. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umekanusha madai kwamba wajumbe wake walitakiwa kuondoka nchini Niger. Hata hivyo, umoja huo umesema katika tamko lake kwamba hali ni tete nchini humo. Mradi wa kujenga uwezo wa kiraia ulihusu kuyaunga mkono majeshi ya usalama katika mapambano dhidi ya mihadarati, silaha na dhidi ya biashara ya kusafirisha watu kinyume cha sheria. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesema leo kwamba bado serikali yake ina matarajio ya kuanza zoezi la kuwapeleka Rwanda wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza. Amesema zoezi hilo linatarajiwa kuanza wakati wa majira ya machipuo ambao utakwenda kulingana na ratiba ya awali ya mpango huo unaojadiliwa hivi sasa bungeni. Sunak aliwaambia hayo waandishi wa habari wakati wa safari yake katika mji wa Coventry katikati mwa Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema ni muhimu kuufanikisha mpango huo wa kuwapeleka wakimbizi nchini Rwanda kwa sababu nchi yake inahitaji kuweka vizuizi kwa wahamiaji wanaoingia Uingereza kinyume cha sheria. Garowe, Somalia. Jeshi la polisi katika mkoa wa Puntland wenye mamlaka yake ya ndani nchini Somalia na jeshi la wanamaji la kimataifa wanajiandaa kufanya operesheni ya kuiokoa meli ya kibiashara iliyotekwa nyara na maharamia wiki iliyopita. Meli hiyo ya MV Abdullah ilitekwa nyara nje ya pwani ya Somalia mwishoni mwa wiki iliyopita. Maharamia wa Kisomali ambao walikuwa wametulia kwa takriban muongo mmoja bila ya kufanya utekaji nyara wa meli za biashara. Hatua hiyo imetangazwa siku mbili baada ya kikosi cha wanamaji cha India kuiokoa meli nyingine ya mizigo mnamo siku ya Jumamosi iliyokuwa inashikiliwa na maharamia. Meli hiyo MV Ruen iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Malta ilitekwa nyara mwezi Disemba mwaka uliopita. Kikosi cha wanamaji cha India kilifanikiwa kuwakomboa wafanyakazi 17 wa meli hiyo na maharamia 35 walikamatwa. Lagos. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ametoa rambirambi kwa familia za wanajeshi 16 waliouawa kwenye ujumbe wa upatanishi wa jamii mbili zinazopigana kusini mwa nchi hiyo. Rais huyo ameahidi kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wa mauaji hayo. Wanajeshi hao walikuwa wakikabiliana na machafuko kati ya jamii mbili za Okuama na Okoloba katika jimbo la Delta lenye utajiri wa mafuta katika eneo la kusini mwa Nigeria. Jeshi la Nigeria limesema wanajeshi wake waliuawa baada ya kuzingirwa na vijana wa eneo hilo. Hayo yalijiri katikati mwa juhudi za upatanishi kati ya jamii hizo mbili. Cairo. Umoja wa Ulaya umetangaza msaada wa dola bilioni 8 kwa ajili ya Misri wakati ambapo wasiwasi unaongezeka juu ya wakimbizi. Matatizo ya kiuchumi ya nchi hiyo pamoja na vita katika nchi jirani vinaweza kusababisha idadi kubwa ya wakimbizi kuja barani Ulaya. Msaada huo ambao umeshutumiwa na watetezi wa haki za binadamu umetiwa saini mjini Cairo baina ya Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi na Rais wa Halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Mwisho wa habari za Afrika.